Movie yetu inaanza na Anshin akiwa anaendesha pikipiki akielekea kazini, na alikuwa akifanya kazi kama mtu wa delivery, yaani mtu anayechukua mizigo sehemu moja na kupeleka kwa wateja. Tunaona gari ya private ambayo inamilikiwa na Bwana Ling ambaye ni tajiri na anamiliki kampuni, na ile gari ilimgonga kidogo, lakini ikapita kwa spidi zote bila kutulia. Dogo akaanza kutukana pale na nini, lakini anajitukana mwenyewe kwa sababu yule kwenye gari wala hamsikii. Oya, sikia, hii filamu ni bonge la filamu, haupaswi kuikosa hata kidogo. Lakini sasa hauwezi ukaangalia filamu kali kama hii bila kusubscribe. Hakikisha umesubscribe kwanza ndo unaangalia bwana. Alafu kabla hujafika mbali, like kabisa hapa hapa mwanzoni, kwa sababu hii filamu ni balaa la kufungia mwaka. Tunaona Ling naye amefika kazini kwake na sekretari wake anaanza kumwambia ratiba yake. Anshin naye anafika kwenye kampuni ya Ling na tunaona hapo alikuwa ameleta mzigo wa maua, anamkabidhi secretary na anaenda zake kwenye nini? Kwenye lift. Secretary bwana akampa yale maua kwa nani? Bwana Ling. Naye akaenda kwenye lift ile ile ambayo binti yetu naye ameingia. Wanakutana huko na hawaongei chochote. Tunamwona Anshin naye amefika kazini kwake kwa ajili ya kwenda kuchukua mizigo mingine kwa ajili ya kupeleka kwa wateja. Tunamuona Ling pia akiwa kwenye gari yake anaenda makaburini, lakini akiwa njiani, bahati mbaya au bahati nzuri, akaona gari ikimfuatilizia yani. Akajitahidi kuongeza spidi, lakini bahati mbaya kuna gari kanatokea mbele yake, jamaa akacrash vibaya mno, kamepata ajali mbaya mbaya vibaya. Lakini jioni tunamuona Anshin akiwa anatoka kazini na yeye, na mvua ilikuwa inanyesha. Ghafla mtu akatokea mbele yake bwana, akamgonga vibaya. Yule jamaa alianguka ovyo, akamchukua moja kwa moja na kumpeleka hospitalini. Habari zikatapakaa kwenye ma TV na kila sehemu bwana. Na kaka yake Ling akaenda kumwambia baba yake. Baba yake babwe akaumwa ghafla, akapata heart attack. Asubuhi iliyofuata Ling akawa ameamka na akamuuliza Anshin kwamba wewe ni nani na mimi ni nani? Anshin alishangaa sana kwamba inakuwaje mimi ni kweli haunijui, lakini inakuwaje unajisahau wewe mwenyewe? Daktari akamwambia kwamba huyu jamaa ana amnesia. Amnesia ni ile hali ambayo mtu anajisahau. Lakini daktari akamwambia hii haitochukua muda kwa sababu ni temporary. Lakini daktari akamwomba Anshin kwamba alipie bili. Alipoangalia ile bili akaona, he, mbona pesa nyingi hivyo? Akamwambia Ling, tunatakiwa kuondoka hapa. Ling akamwambia kwamba unatakiwa unilipe compensation kwa sababu umenigonga na pikipiki yako. Lakini Anshin akamwambia kwamba samahani, ninajua, lakini nimelipa pesa nyingi sana hospitalini, so hapa sina kitu chochote. Akamwambia basi nitakusaidia kitu kimoja, nitakuchukua nyumbani kwangu, utakaa kwangu na nitakuhudumia mpaka pale ambapo utapona. Jamaa akakubali bwana. Na walipofika nyumbani kwao, yani nyumbani kwa huyu binti sasa, jamaa hakupafurahia kabisa nyumbani kwa Anshin, na akamwambia sasa mimi nitalala kitandani, wewe utalala kwenye kochi. Lakini baadaye wakati wa kulala ulipofika, akaamua tu alale kwenye kochi. Lakini tunamuona Anshin alikuwa na kazi nyingine ya kuchora comics, yani katuni katuni hizi. Ilipofika asubuhi, tunaona binti ameshatengeneza breakfast nini na amemwekea mshikaji mswaki ili ajisafishe pale. Na yeye amechukua pikipiki yake anataka kwenda kazini sasa anatoka. Lakini wakati anatoka anashangaa kuona watu wa fire wakiwa wanakimbia kuingia kwenye jumba lao hilo. Na akasikia kwamba chumba namba 208 kinaungua kudadadeki. Kumbe kilikuwa chumba chake bwana. Alivyokimbia na kuingia kule, kumbe Ling alikuwa ameweka kitu kwenye microwave na hicho kitu kikabutuka kufanya moto utokee kwenye ile nyumba. Anshin akaandika namba yake pale na kumpa Ling na kumwambia nipigie pale utakapokuwa unahitaji msaada. Tafadhali usiniharibie chumba changu na vitu vyangu. Tafadhali tena. Lakini tunaona Ling aliendelea kuleta matatizo pale nyumbani. Akavunja chupa na huku kazini sasa Anshin bosi wake akamwambia, oya, ukitoka tena kazini na kwenda nyumbani kwako tunakufukuza kazi. So maana yake mshikaji alikuwa anaweka kazi ya huyu binti rehani kabisa. Na Anshin alivyorudi nyumbani ile jioni akammind sana Bwana Ling. Akamwambia kwamba bwana, mimi nahitaji kufanya kazi ili nikuweze kukuhudumia wewe. Sasa acha kuleta mavurugu kiasi hiko. Lakini baadaye Anshin akasikia kelele kutoka chooni. Jamaa kama ameona mende chooni ndo anaogopa, yani amesimama juu ya bathtub. Na kalivyokuja pale kakaanza kumcheka bwana. Kakamcheka sana, akamwambia uwe makini sasa kwa sababu hii nyumba ina mende wa kutosha, ninafuga wengi vibaya mno. Akamwacha Ling pale anaendelea kuogopa kule chooni, yeye akaenda moja kwa moja mpaka chumbani kwake huku akicheka vibaya mno. Bwana Ling aliogopa sana kulala kwa sababu maneno ya Anshin yalimchanganya sana kwamba kuna mende wengi humu ndani. Asubuhi sana Anshin alivyoamka akamkuta Ling Bado yuko macho bwana, aliogopa kulala kwa sababu ya mende eti. Huyu mwamba huyu. Aisee. Na Anshin akaamua aende kumnunulia dawa ya kuspray ya wadudu. Baadaye akaondoka na kwenda kazini. Lakini tunaona ofisini kwa Ling sasa mambo yalikuwa ni hovyo, yani balaa. Wafanyakazi walijua jamaa amefariki na wakaanza kuogopa kwamba watapoteza kazi. Wakaanza kutafuta kazi maeneo mengine ili kujihami. Lakini tunaona secretary akaenda kwenye TV na kuwaambia watu wa media kwamba hizo rumors ni za uongo na kampuni itaendelea kuwa strong kuliko hapo mwanzo hadi pale ambapo Ling atapatikana. Na Anshin alivyorudi kutoka kazini akameona tangazo la mtu anatangaza mbwa wake aliyepotea, na akasema aha, basi na mimi nitafanya hivyo hivyo, nitampiga picha huyu bwana aliyepotea na kumpost kuonyesha kwamba amepotea. Alivyoanza kupiga picha pale, jamaa akamind akasema, oya vipi, mbona nipiga piga picha za ovyo hivyo? Kitu kilichomfanya Anshin awe suspicious na huyu jamaa, kwa nini hataki nimpige picha nimtangaze? Lakini ule usiku ghafla bwana umeme ukakatika. TANESCO akawa amefanya yao bwana. Ling akaamua kuanza kumhadisia story huyu binti. Baadaye wakaenda zao kulala bwana. Siku inayofuata sasa kampuni ya kina Ling ikaanza kuingia matatizoni kwa sababu investors, yani wawekezaji, wakamfuata baba yake na kumwambia, oya, tafadhali tafuta meneja mwingine wa kusimamia kampuni kwa sababu kampuni imeanza kupoteza pesa na sisi hela zetu hatutaki ziwe katika risk. Akati Anshin yupo kazini bwana, ghafla akakutana na classmate wake, na miongoni mwa wale wasichana mmoja wao akaanza kumdharau na kumcheka pale na kusema kwa wenzie kwamba Anshin alikuwa adopted, yani yule mtoto aliyechukuliwa kutoka kwenye vituo vya watoto yatima kwa sababu mama yake alimtelekeza. Na hapo mmoja akakasirika na kumwagia maji yule msichana. Lakini huku nyumbani kwa Anshin tunaona mwamba akiwa amelala na maji yanaanza kutapakaa ndani bwana. Jamaa alivyoamka alikuwa amechanganyikiwa sana na alipaniki vibaya mno kwa sababu jamaa alikuwa na phobia ya maji. Yaani kulingana na tukio lililotokea, jamaa alianza kuwa anayaogopa maji kiasi kwamba yanamfanya awe na uoga mkuu yani. Anshin alivyofika pale alimfokea sana jamaa. Sasa wewe unaacha maji umefungulia mpaka yanajaa kiasi hiki ndani. Lakini alivyomwangalia jamaa akamuona mshikaji akiwa anatetemeka, yani ni anaogopa vibaya. Akaanza kumtuliza pale, akasafisha na kukausha maji yote na kwenda zake kulala. Ilipofika asubuhi, Anshin alimpeleka mshikaji hospitalini. Na alipofika hospitalini, jamaa akaanza kumuonea wivu daktari kwa sababu daktari alikuwa anaongea na Anshin kiustaarabu sana. Sasa jamaa akasema huyu daktari anampenda udemu nini? Baadaye wakaenda zao sokoni bwana. Na wakati wanatoka sokoni kwenda nyumbani, mvua ikaanza kunyesha. Walipofika nyumbani, Ling akaenda kuoga bwana. Akaomba msaada, akati anaingia kwenye bathtub. Sasa akati anamsaidia mshikaji, bahati mbaya akamvuta, akajikuta wote wamedumkia kwenye nini? Kwenye bathtub, eh? Wakiwa wamekumbatiana hivi. Akatoka pale na baadaye wakaenda kupata dinner. Baada ya msosi akaenda zake tena kwenye kompyuta kuendelea na nini? Na kazi yake ya kuchora. Na akaamua kutengeneza katuni, yani comic ambayo inahusiana na stori yao wao, yani yeye na Ling tangu wameonana na mambo yalivyoendelea. Bwana Ling akagonga mlango kuingia chumbani kwa huyu binti na kuomba atumie laptop yake. Alipofika kwenye kompyuta alishangaa kuona zile katuni na akaanza kumwambia, una crush na mimi eh? Umeanza kunipenda sasa eh? Huyu binti akawa very upset na akaanza kutukana pale, mimi na mimi mjinga kweli mimi. Kwa nini nimeacha pale? Siku inayofuata Anshin akawa amepata nini? Malipo yake bwana. Akakumbuka kwamba Ling alikuwa anahitaji nini? Wheelchair. Basi akaamua kumnunulia wheelchair. Lakini tunaona bosi wake anampa zawadi na kualika wafanyakazi wote kwa ajili ya dina. Na baada ya dina, mshikaji akamwendesha mpaka nyumbani. Na alipofika nyumbani akamwambia nakupenda sana. Akampa na maua bwana. Lakini Ling aliona kila kitu kutokea dirishani. Jamaa akaona wivu mbaya. Na Anshin alivyoingia ndani, Ling akamuuliza kwa nini umechelewa? Tafadhali nimekwambia usiwe unarudi usiku bwana. Ilipofika asubuhi, wheelchair ikawa imefika na Anshin akaiseta pale kwa ajili ya Ling. Ling alifurahi sana kusema kweli, na akamwambia hebu tupa hayo maua bwana, mimi siyapendi. Muda wa jioni wakati wanapata zao chakula bwana, alimuona kwamba demu yuko upset, yani ameninunia kidogo. Mshikaji kumbe alikuwa amenunua tiketi za movie na kumwambia tafadhali naomba uende kwenye movie na mimi. Akamwachia yeye aamue. Siku ya kesho binti akaenda kazini tena. Huyu binti alikuwa na grind mbaya. Akapiga kazi ile kinoma bwana. Na hakutaka kufanya overtime, bali muda huo akautumia kwenda kuonana na mwamba cinema kule ili waende kwenye movie. Alikuwa amechelewa, lakini akamkuta jamaa anamsubiri pale. Na walikuwa wamechelewa ile movie waliotakiwa kuangalia bwana. Binti ikabidi anunue tiketi mpya na wakaingia kwenye movie moja kwa moja. Siku inayofuata asubuhi, Anshin alishangaa kuto kumuona Ling kwamba jamaa ameondoka. Akawa upset ile mbaya, yani akawa amemind vibaya. Akaanza kumtafuta, ikabidi siku ile aombe likizo bwana. Lakini kumbe tunagundua Bwana Ling alikuwa hana amnesia kama daktari alivyomwambia binti yetu bwana. Kumbe alikuwa na pretend ili aweze kutafuta ni nani aliyekuwa anamfuatilia yani, na aliyesababisha ajali yake. Na alifanya kazi na sekretari wake mkono kwa mkono pamoja na yule daktari aliyekuwa anamhudumia. Lakini pia tunaona kwamba upande wa pili baba yake na Ling alikuwa anataka kutoa share za kampuni yake kwa mama yake Anshin. Patamu hapo. Sasa bwana Ling akaanza kuinterrogate, yani kufuatilia kwamba je, huyu binti ni dada yangu? Kabla hajaondoka, bwana Ling alikuwa amechukua majibu ya DNA test. Na hapo akawa amegundua kwamba Anshin hakuwa dada yake na yeye wala hakuwa kaka yake. Lakini wakati Ling ametoka kwa daktari, akamuona Anshin akiwa anamtafuta, na Anshin bwana alipata relief, yani moyo wake ukatulia, akasema we mjinga, umenisumbua vibaya mno. Na jamaa akaniambia nisamee sana, niliamua kutoka for a walk kwa sababu nilikuwa nimechoka sana, nikabidi angalau nitembee tembee. Baadaye walivyorudi nyumbani, Anshin alireflect sana kwa muda ambao amespendi na ule mshikaji, na akaendelea kuchora comics zake, kuendelea kukamilisha story yake. Lakini tunajua upande wa pili kaka yake sasa aliyetaka kumuua mshikaji alikuwa ameshagundua kwamba Ling yupo hai. Lakini pia Anshin akati anaendelea kuchora, umeme ukawa umekatika. Na umeme ulivyorudi, babu, michoro yake yote ikawa imefutika kwa sababu kompyuta yake ilikuwa pasi babu, na alikuwa hajasave. Akascream vibaya mno. Ling akakimbilia kule chumbani kwa binti kwa sababu alitishwa na zile kelele. Lakini tunaona upande wa pili mdogo wake na Ling alikuwa na crush na mtoto wa mfanyabiashara mmoja mkubwa sana, na jamaa akaanza kujifanyisha kuwa karibu naye. Lakini upande wa pili nako kazini kwa Anshin, bosi wake akamwambia nitakupa lifti, lakini akakataa kwa sababu ilikuwa usiku sana. Ling aliogopa sana na akawa anamsubiri nje, lakini alivyoona mbona kuna mtu ananifuatilia, ili anageuka akashangaa kumuona Ling, na moyo wake angalau ukatulia kwa sababu aliogopa kwamba inawezekana kuna watu wanamfuatilizia maisha yake. Sasa akamwambia naomba unisindikize posta, kuna mizigo naenda kupokea. Wakawa wameenda nini, na ilikuwa ni mizigo mingi bwana. Na walipofika nyumbani, mizigo mingine ilikuwa inaenda kwenye kampuni ya Ling ambayo inatakiwa aipeleke kesho asubuhi, na baadhi ya ile mizigo ilikuwa ya Ling mwenyewe, ingawa alikuwa huyu binti hajui, ingawa Ling alikuwa anajua kila kitu. Basi akawa amepika msosi pale, na Anshen alipenda sana chakula cha Ling kwa sababu jamaa alikuwa anapika chakula kizuri mno, na binti alishangaa kuona Ling ame renovate apartment ya yule binti bwana, na amenunua TV mpya na amemnunulia kompyuta mpya kabisa, na akampa credit card na akamwambia shika hii, utatumia kitu chochote unachotaka. Aise, patamu hapo. Imagine mtu anakupa credit card hivi hivi tu bure bure. Kisaidia mtu ni rahisi kusaidika bro. Lakini tunaona ofisini kwa Anshin, bosi wake anaanza kutafuta ukaribu na huyu binti bwana, kitu kilichowafanya mademu wengine waanze kumuonea huyu demu wivu vibaya mno, na wakaanza umbea pale. Sasa siku moja wakaamua kutaka kumwaibisha bwana, kwa sababu walijua nyumbani kwa huyu demu kuna mwanaume. Wakamtumia invitation bosi wao kwamba karibu nyumbani kwa Anshin, na wao wakawa kama kuna kakitu fulani hivyo walikaandaa pale. Anshin akamwambia Ling, naomba ujifiche. Lakini walipofika akamkuta jamaa amekaa mezani amekula suti na amepika chakula balaa na amewapikia wote, na akajitambulisha pale kama boyfriend wake bwana, kitu kilichomfanya bosi kubwa aone wivu vibaya mno. Na baada ya kuondoka Anshin kama kawaida, lile tukio akaenda kulichora kwenye katuni zake bwana. Lakini Ling akamuonyesha kwamba hebu angalia kompyuta mpya ambavyo inaweza kufanya, na hii program itakusaidia wewe kusave hata kama umeme ukikatika, michoro yako haitofutika tena. Alifurahi sana sana. Siku ile bwana, rafiki yake Yoyo akawa amekuja pale na kumwambia Ling apretend kuwa boyfriend wake kwa siku ile ili aweze kuwadanganya wazazi wake na alale pale nyumbani kwa Anshin. Anshin aliona wivu sana, lakini ikamfanya alewe sana mpaka akazima. Siku iliyofuata sasa alishangaa kuona rafiki yake ameshaondoka mapema mno, na alivyoenda kazini bosi wake akataka kumuinsult. Yaani bosi akataka kula mzigo kwa nguvu. Kale kabinti kakagombana naye vibaya mno na akakakimbia bwana. Bosi akazima umeme kwa sababu alijua kabisa Anshin alikuwa anaogopa giza, na yeye akatumia huo upenyo na kuvunja mlango kuingia kule ndani bwana. Lakini bahati nzuri Ling kumbe baada ya kuona amechelewa kurudi akawa amemfuata, na hapo ndipo akawa amefikia kwenye ile incident, akamgonga bosi bwana, na bosi akaanguka chini, na Anshin alikuwa amezimia. Ling akambeba mpaka nyumbani. Asubuhi iliyofuata Ling akamwambia, tafadhali naomba uache kazi, na mimi nitakusupport kwa kila namna. Lakini Anshin akakataa, akasema siwezi kuacha kazi, mimi siwezi kukaa kaa tu ovyo ovyo. Siku hiyo alipofika kazini akakuta bosi wake amefukuzwa bwana, na wenzake wakamshangilia vibaya mno, wakampa na zawadi. Alikuwa surprised kwa sababu marafiki zake walikuwa wakimsema kila siku. Na alivyorudi nyumbani akamhadisia kila kitu bwana Ling. Ilipofika asubuhi bwana Ling akasema naomba uje unisaidie kitu hapa, niinue. Inataka kumuinua bwana, mshikaji akamvutia karibu yake, akamshikilia, alafu akamchumu mwanangu. Naona aibu mimi aise. Na baada ya kazi bwana, rafiki yake akampigia simu Yoyo, akamwambia shoga yangu nikwambie, ninadhani Ling anakupenda. Lakini Anshin naye akasema aise, nisikwambie tu uongo rafiki yangu, hata mimi mwenyewe nampenda, lakini naogopa inawezekana mshikaji ni bwana wa mtu mwingine kabla hajapoteza memori zake. Oya, akati anaendelea kuongea na simu, ghafla bosi wake akamtokea mbele yake. Na upande wa pili Ling alikuwa na wasiwasi sana bwana. Akapiga simu ofisini kwao na akaambiwa kwamba mbona ameondoka muda hapa. Bwana Ling akaongea na meneja wake wa ofisini kwake sasa kule kwenye kampuni. Akamwambia naomba unisaidie kumtafuta. Wakawa wameenda kumsearch bwana. Lakini bahati nzuri muda ule tu bosi wake anataka kumteka na wao wakawa wamefika eneo lile bwana. Wakamsaidia bwana. Alipoingia kwenye gari, Anshin alikuwa na wivu sana alivyomwona yule dada mwingine. Akajua inawezekana huyu ndiye girlfriend wa huyu jamaa rafiki yake. Lakini bwana Ling akamwashua pale kwamba oya, usijali, huyu ni koligi wangu tu, tunafanya wote kazi. Siku inayofuata Eli akampigia simu Ling na kumwambia tafadhali naomba tuonane boss. Lakini jamaa kumbe alikuwa kununua maua siku ile na baadaye akaenda moja kwa moja mpaka hotelini. Lakini Anshin alikuwa na yeye ameenda kwenye ile hoteli kupeleka mzigo. Akawa amewaona bwana, na jamaa akiwa ameshika maua. Alikuwa upset ile mbaya yani, ilimuuma na akajua kwamba hawa ni kweli wapenzi hawa. Lakini Eli akamwambia Ling kwamba unatakiwa kurudi ofisini, kampuni inaharibika bro. Ling akakubali na kutuma message kwa Anshin na kumwambia kwamba nitachelewa sana. Na Ling ghafla bwana akaingia kwenye kikao na hakuna aliye expect kumuona mshikaji akiingia kwenye kikao siku ile. Wote walifurahi yani kwamba jamaa hakufariki. Lakini kaka yake alimind vibaya mno kwa sababu yeye alitaka kuwa ndiye president wa kampuni. Lakini Ling akamwambia baba yake, baba, aliyetaka kuniua ni kaka yangu. Baba yake akamind vibaya mno, akamwambia wewe mjinga, naomba ukae mbali na mdogo wako. Lakini mshikaji akaenda kumtishia Ling kumwambia kwamba wewe mjinga, nitampoteza Anshin machoni pako na wewe utaregret. Ling akamwambia oya bro, kaa mbali na huyo mwanamke, kaa mbali yani maili 800, usijaribu hata kidogo. Baada ya kikao sasa, Eli akamchukua Ling mpaka kwenye vila lake, bonge la mjengo, na kumwambia kwamba huwezi ukakaa na Anshin tena, ili kaka yako asije akajua Anshin anaishi wapi na asije akamuumiza. Anshin alikaa sebureni bwana akimsubiri Ling mpaka usingizi ukampitia, na alivyoamka asubuhi alishangaa kuona jamaa hajarudi. Yuyu alimpigia simu na huyu binti akaanza kulia akikumbuka memories zao wakiwa pamoja na kumwambia rafiki yake kwamba ameondoka. Lakini baadaye Ling akamwambia Eli kwamba tafadhali naomba mkaweke mataa kwenye mtaa wote ambao Anshin anaishi, kwa sababu aliogopa sana giza udemu, na makamera kila sehemu ili muwe mnamlinda. Lakini hapo tunagundua kwamba mdogo wake na Ling alikuwa anampenda sana Shenhea, na huyu Shenhea sasa alikuwa na crush na Ling, yani udemu yeye alimpenda Ling. Lakini dogo akamuuliza yule demu kwamba oya, bado unampenda bro? Lakini msichana akasema ninawezaje kusahau penzi la miaka na miaka. Hilo jambo lilimfanya yule dogo aumie sana yani. Yani demu anakuambia nampenda kaka yako mbele yako sura kavu. Lakini upande wa pili tunaona kaka yake Anshin amerudi na yeye kutoka kwenye trip yake na amekuja kumsalimia mdogo wake. Kuna watu bwana wakawa wamepiga picha akati Anshin amekaa na kaka yake na kuituma kwa bwana Ling. Ling alipata wivu vibaya mno, vibaya vibaya. Akamtuma Eli kwenda kufuatilia kwamba yule jamaa ni nani. Siku chache baadaye Anshin akawa ameona tangazo la ajira kwa wachoraji wa katuni. Akaamua apply tu. Aliogopa lakini akaamua tu apply. Na alivyoenda kwenye interview, kumbe bwana Ling alitumia influence yake kuwaambia wale wa mwajiri huyu binti no matter what, na akawa amepata kazi. Lakini tunaona upande wa pili kaka yake na Anshin anawaomba wazazi wake kama dada yake Anshin atakuja kuishi na wao hapa nyumbani. Wazazi wakakubali bwana. Lakini mama yake akampigia simu Anshin na kumwambia kwamba binti yangu, baba yako amekubali urudi nyumbani uje kukaa na sisi hapa. Lakini akasema hapana, na tangu amemfukuza pale nyumbani hakujihisi kama pati ya familia tena. Mama yake akasema kwamba yote haya uliyataka wewe, lakini sasa inabidi urudi uje uishi nyumbani na baba yako na mdogo wako. Akakubali bwana, nasikia. Kaka yake akaenda akamnunulia gauni zuri sana. Wakawa wameenda kwenye party bwana. Lakini kaka yake Ling naye alikuwepo pale bwana.
Na watu wa kwenye ile party bwana wakaanza kuongea mambo mabaya kuhusu mama yake na yule binti. Wakawa wanapiga vijembe mbaya pale. Ling akawa amegundua kwamba kaka yake naye yupo kwenye party, na yeye akaamua kwenda moja kwa moja kwenye ile party. Na alishangaa sana. Jamaa akaenda pale na kujitambulisha pale na kuomba wacheze wote bwana. Anshin alikasirika na alikataa. Badala yake akaenda kucheza na kaka yake Ling, bwana Feng. Na Feng akaanza kuongea mambo mabaya kuhusu Ling pale. Bado hauja subscribe tu rafiki yangu? Hebu subscribe hapo chini rafiki yangu. Subscribe sasa hivi na kumbuka kulike. Ninakukubali vibaya mno. Mfuatiliaji wa filamu zetu. Tuambie hapo chini kwenye comment, wewe ni fani wa filamu zetu tangia lini?